Suala la usalama na amani ya nchi yetu nimekuwa nalizungumza mara kadhaa, na mara ya mwisho nimelizungumza kwa kirefu katika hotuba yangu ya mwisho wa mwezi Februari. Leo nitalizungumzia swala hili la amani kwa kulihusisha na wakati tulionao na hasa mwelekeo wa mambo yanayotokea hivi sasa nchini. Huhitaji kuwa bingwa wa uchambuzi wa jamii au bingwa wa unajimu kama alivyokuwa Sheikh Yahya kuweza kujua kwamba hali hairidhishi sana, na kama tutachukua hatua thabiti za kubadili mwelekeo huu, nchi yetu inaweza kuingia kwenye mifarakano mikubwa kati ya Wakristo na Waislamu. Lakini mifarakano hiyo inaweza kuishia hata kwenye kuvunjika kwa amani. Na niliwahi kusema wakati mmoja kwamba tukiingia kwenye kuvunjika kwa amani kidini, moto wake mgumu sana kuuzima. Kwanza hakuna mshindi, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba sasa anaipigania dini yake. Kadri anavyoumia ndivyo anavyopata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na anapokufa anaamini kwamba moja kwa moja hasimami, anakwenda peponi. Kwa katika mazingira hayo ni kitu ambacho lazima tujitahidi kadri tunavyoweza kuepusha mifarakano kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu hatima yake ni mbaya sana kwa taifa letu. Kama sote tujuavyo, mchakato wa kutunga katiba mpya unakaribia ukingoni baada ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kutoa rasimu ya katiba na bunge maalum kuijadili na hatimaye kutunga katiba inayopendekezwa. Tunachosubiri sasa ni kupiga kura ya maoni ili kuamua hatima ya katiba hiyo inayopendekezwa. Upigaji kura huo utaendeshwa kwa kutumia daftari la wapiga kura lililoboreshwa na sio daftari lile la zamani. Kwa kuwa daftari lililoboreshwa linaloboreshwa kwa kutumia teknolojia mpya inaitwa BVR, Biometric Voter Register, kila mtu anapatiwa kitambulisho kipya cha mpiga kura. Kinachoendelea sasa ni zoezi la uandikishaji, na litakapokamilika ndipo kura ya maoni itakapofanyika. Kwa sasa wengi wetu tunasubiri zamu yetu ya kujiandikisha ili tupate vitambulisho vyetu vya mpiga kura, ili tuwe tayari kutimiza haki yetu ya kisheria na ya kikatiba ya kuipigia kura katiba inayopendekezwa na haki yetu ya kikatiba ya kuchagua rais, wabunge na madiwani, kwamba vitambulisho hivi vitatumika pia kwenye uchaguzi mkuu. Bahati mbaya sana, kasi ya uandikishaji haijaenda kama ilivyotarajiwa awali na tume, kama ilivyotarajiwa na kama ilivyotangazwa na tume. Naamini wakati mwafaka Tume ya Uchaguzi itatueleza na kuelekeza kuhusu uandikishaji na jinsi mchakato mzima wa upigaji kura ya maoni utakavyoendeshwa. Waheshimiwa viongozi wa dini, katika kipindi hiki cha kusubiri kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, kumetokea matamko ya baadhi ya viongozi wa dini ya kuwataka waumini wajiandikishe kwa wingi, ambalo ni jambo jema sana, lakini pia wamewataka waipigie kura ya hapana katiba inayopendekezwa. Kauli hii imenishangaza, imenisikitisha na kwa namna fulani imenihuzunisha, kwa sababu kwa kweli sikutegemea viongozi wetu wakubwa hawa tunaowaheshimu sana wangeweza kufanya hivyo, na kwa namna walivyofanya. Ninaposema hivyo, sipendi nieleweke kuwa nahoji haki yao kama raia kutoa maoni yao ya kuunga mkono ama kutokuunga mkono katiba inayopendekezwa.
Hiyo ni haki yao ya msingi kama ilivyo kwa raia yeyote. Kinachonisumbua ni kule kutaka kulipa swala la kupigia kura katiba inayopendekezwa sura na mtazamo au msimamo wa kidini. Kama ingekuwa katiba inayopendekezwa inakinzana na uhuru wa kuabudu, hapo kwa kweli wangekuwa na haki ya kuikataa, na mie ningeungana nao mkono kuipinga. Ukweli ni kwamba katiba inayopendekezwa inatambua haki na uhuru wa watu kuabudu dini wanayoipenda. Niruhusuni ninukuu ibara ya 41 ya katiba inayopendekezwa ambayo ina vifungu 7 vinavyozungumzia. Kwanza, kila mtu ana uhuru wa mawazo, dhamiri, imani na uchaguzi katika mambo ya imani ya dini, na ana uhuru pia wa kubadilisha dini, imani yake au kutokuwa na imani ya dini yoyote. Na mzee Ngombale wapo wakiapishwa wanainua mkono tu. Kitabu gani? Biblia au Kurani? Anasema mimi vyote kote huko siko, sifungamani na upande wowote. Katiba hii inaitamka hivyo, maana hata katiba iliyopita haikuiweka hivi. Hii katiba hii inayopendekezwa inalitamka hivyo. La pili inasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari kwa mtu binafsi, ili mradi hakiuki sheria za nchi. Unataka kutangaza dini, nataka kufanya ibada, nataka kueneza dini, uko huru kufanya hivyo ili mradi huvunji sheria za nchi. Tatu, inasema kwamba shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini itakuwa nje ya shughuli za mamlaka za serikali. Kuendesha shughuli za dini si dhamana ya serikali, inahusu viongozi wenyewe wa dini. Nne, ambayo ndio la tano, ni marufuku kwa mtu, kikundi au taasisi ya dini kutumia uhuru wa kutangaza dini kwa namna ambayo italeta uvunjifu wa amani, kujenga chuki au kuchochea vurugu na ghasia kwa madai ya kutetea imani au dini hiyo. Halo limetamkwa vizuri. Na mwisho, dini na imani ya dini haitatumika kwa namna yoyote itakayowagawa wananchi, kuleta uhasama au uvunjifu wa amani miongoni mwa wananchi. Hii ndivyo inavyosema katiba inayopendekezwa, ambayo katiba tulionayo sasa haijayasema haya hivi. Sasa ingekuwa katiba inayopendekezwa inasema kinyume cha hapo, mimi ningeelewa kwamba tunayo haki ya kusema katiba hii isipigiwe kura, ikataeni. Maanake inakwenda kwenye ile jambo la msingi la viongozi wa dini la kuhubiri dini, la kuwashawishi watu wawe ni waumini, wafuate dini. Sasa katika mazingira hayo, kulipa jambo la katiba inayopendekezwa sura, mtazamo na msimamo wa kidini, na hasa unapendekeza isipigiwe kura na waumini wasifanye hivyo, inanipa tabu sana kuelewa. Sasa sababu ni ipi? Maana katiba hii ingekuwa inapinga dini, inafinya uhuru wa kuabudu. Kwa tabu. Tena katiba hii inayopendekezwa, jambo ambalo limekuwa linawapa tabu wengi ni kutangaza dini, ambalo sasa hili Linaliweka wazi kwamba ni haki. Maana kuna kipindi serikali inapiga marufuku watu kutangaza dini. Sasa ukipigwa marufuku na serikali unakwenda kwenye katiba. Nyie serikali mnavunja katiba. Maana zamani halikuwa kwenye katiba, ilikuwa kwenye sheria. Kwa hiyo ilikuwa kwenye sheria, mnaambia kofa tu, piga marufuku. Kwa bana, piga marufuku. Mahubiri yanafungwa, spika zinaondolewa. Lakini sasa limewekwa kwenye katiba. Sasa ikiwa katiba yenyewe inasema hivi kuhusu mambo ya dini na viongozi wa dini wakisema katiba hii kaikataeni, ingine napokaa na tafakari unasema sasa sababu ni hii ipi sasa sababu yake? Nasumbuliwa na ule ukweli kwamba katiba hii, katiba inayopendekezwa haijakiuka misingi yoyote ya dini, labda dini ya shetani. Lakini hii tunazozijua sisi kwamba haya yanayosemwa, katiba hii haiwezi kuwa ina matatizo. Lakini isitoshe, mchakato wa kutengeneza katiba mpya umekuwa na ushirikishwaji mkubwa na mpana wa watu wengi katika hatua zote. Na viongozi wa dini na hata waumini wao walishiriki katika hatua zote za mchakato. Haijapata kutokea mambo ya dini kupuuzwa au watu wa dini yoyote kubaguliwa. Katiba inayopendekezwa imezingatia, imeimarisha na kudumisha na kuendeleza misingi muhimu ya taifa letu. Kwanza ni ile kwamba nchi yetu kutokuwa na ubaguzi wa aina yoyote, ubaguzi wa dini, wa rangi, wa kabila, jinsia au eneo mtu anakotoka. Pili, kwamba serikali yetu kutokuwa na dini, ingawa wananchi wake wanaruhusiwa kuwa na dini. Kwamba nchi yetu sisi haina dini ya taifa, na kwa serikali yetu sisi hii haina dini ya kuipendelea. Na tatu, imekariri ama imezatiti uhuru wa kuabudu. Kila Mtanzania ana uhuru wa kufuata au kuabudu dini aitakayo bila kubugudhiwa, na uhuru huo umezingatiwa katika katiba inayopendekezwa. Lakini katiba hii, msingi mwingine uliojali ni utoaji wa fursa sawa za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wote bila ya upendeleo wala ubaguzi. Haki za msingi za makundi yote zimeainishwa vizuri katika katiba hii. Ni mara ya kwanza katika katiba ya nchi yetu maslahi ya makundi mbalimbali yametamkwa. Wakulima wamo, watu wenye ulemavu wamo, wavuvi wamo, wasanii wamo, wafugaji wamo, wanawake, vijana, makundi yote yamewekwa vizuri, yametamkwa vizuri katika katiba hiyo. Kwa ajili hiyo, mimi sioni sababu kwa nini viongozi wa dini wawaelekeze waumini wao kuipingia kura ya hapana katiba inayopendekezwa. Kuna lipi la kidini linalokwenda kinyume katika katiba inayopendekezwa? Nimeisoma na kuirudia, sijaliona linalokwenda kinyume na dini yoyote. Kwa ajili hiyo, niwasihi tu viongozi wa dini wawache waumini wao kuamua wenyewe wanavyoona inafaa bila kushinikizwa na mtu yeyote. Katiba inayopendekezwa ni ya taifa letu, ni ya Watanzania wote. Leo tukaifikisha katiba hii ikapitishwa au kutokupitishwa na watu wa dini fulani wakafurahi na wengine wakakasirika, tunakokwenda siko kabisa. Tumefikisha taifa letu mahali sipo. Nilifuatilia kwa undani, nilikuwa nasoma zile nyaraka, nasikiliza watu, nilitaka kujua kwa nini hasa, nini hasa kinawezekana kikawa ndio kichocheo cha uamuzi ule, kutoka tamko la La kuwataka waumini kukataa katiba inayopendekezwa, kuwataka waumini kutoipigia kura CCM uchaguzi unaokuja. Nimeona kama ni hasira, pengine kuna hasira kwa mambo mawili. Kwanza, hasira kwa uamuzi wa serikali kupeleka bungeni mswada unaohusu mahakama ya kadhi, na kilichopelekwa pale wala sio maana, sio mswada wote, yani sio kwamba kuna mswada hivi maalum wa mahakama ya kadhi. Maana wengine wanasema kuna kuundwa mahakama ya kadhi, kuna hivi, wala sio hiyo. Kuna mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali, wanaita miscellaneous amendments. Sasa katika moja ya sheria inahusu Islamic Law Restatement ya mwaka 64, ndio hapo tu kunafanyika marekebisho ya kutambua kuwepo kwa mahakama ya kadhi. Nitalizungumzia baadaye. Wala sio kwamba pale pale kwenye bunge pale sasa inakwenda kusomwa sheria ya mahakama ya kadhi, haitakuwepo. Nawasilishwa pale marekebisho ya sheria mbalimbali. Kwa kuna kipengele hicho ambacho kinarekebishwa kwenye sheria ile ili kutambua kwamba mahakama ya kadhi ipo na maamuzi ya makadhi yale yaweze kupata nguvu za kisheria. Lakini pia kuna hasira, maana unaisoma mle ndani, kuna hasira kuwa katiba inayopendekezwa imeacha baadhi ya mambo ambayo wanayaona ni ya msingi na muhimu. Nitajaribu kwa yote mawili pia kuyazungumzia kidogo, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie kauli njema ili maelezo yangu yatosheleze na nisionekane na mkashifu mtu yoyote. Kwanza naomba nianze na hili la pili, hili la mambo yanaonekana wanayoona ni ya msingi kutokuwemo katika katiba inayopendekezwa. Niseme jambo la jumla tu, na nilishawahi kulisema, sio kama nalisema mara ya kwanza leo, kwamba si kila alichokitaka kila mtu kimejumuishwa au kingejumuishwa katika katiba. Na kama ingekuwa hivyo, nadhani tungekuwa na buku la katiba kubwa kuliko lote yote ile duniani, na ungehitaji pengine forklift kukusaidia kuinua. Mchakato huu umeendeshwa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, na sheria ile imeunda taasisi na hatua mbalimbali, mchakato utakakopitia mpaka tunafika hatua ile ya kupata katiba inayopendekezwa na hatua ya mwisho ya kupata katiba yenyewe. Na kila taasisi ilipewa majukumu yake ya kutimiza, na mpaka hapa tulipofikia majukumu hayo yametimizwa ipasavyo. Kulikuwa na mjadala kuhusu mamlaka ya Bunge la Katiba, kuhusu rasimu ya katiba iliyotolewa na Tume ya Katiba. Wako wanasema haitakiwi kushughulikiwa, haina mamlaka nayo, na waliokuwa wanahoji wakafika mpaka Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ikaamua kwamba Bunge la Katiba kwa mujibu wa sheria ile ina mamlaka nayo. Lakini bado watu wanalizungumza kama vile kwamba kilichofanyika na Bunge la Katiba sicho chenyewe. Ile sheria imetoa mamlaka hayo kwa Bunge la Katiba, na ndio maana huku inaitwa rasimu, na Bunge la Katiba linatunga sasa katiba yenyewe.
Hata kanuni zenyewe zilizotengenezwa wanajadili, wana uwezo wa kurekebisha, kuongeza, kupunguza. Nadhani malalamiko haya bado yanakwenda katika misingi ile ile kwamba kilichofanyika sio sawa, ni ubabe, hakikustahili kufanyika. Lakini nasema kwenye mambo haya yanayotengenezwa kwa mujibu wa sheria, muamuzi ni sheria. Na hata pale watu walipohoji, bado mahakama ilifanya uamuzi kwamba kilichofanywa na Bunge la Katiba ni sawa sawa. Mimi sioni ubaya kwa mtu kuyasikitikia yale ambayo yanamkereketa sana, kwamba natamani jambo fulani lingekuwepo, natamani hili lingekuwepo. Hata na mimi au na sisi kwenye CCM tulikuwa na mambo mengi tulitaka yawemo mle ndani. Nadhani tulikuwa na orodha kama mambo kama 60 hivi, na tukaambia wale wajumbe wale ambao ni wetu wale wajitahidi sana kuyapigania. Nadhani yaliyoingizwa hayazidi 12. Na sisi tukaona kwamba haya mambo ya msingi kabisa haya. Lakini sasa bana, ngazi hii imeundwa kwa mujibu wa sheria, ngazi hii ina mamlaka yake, imepewa na wameamua hivyo. Nachosema tunashukuru kwa kile kitu kile tulichokipata, na tunashukuru pia hata kwa kile ambacho hatukukipata. Sasa ikiwa kile ambacho ulikitaka hakikuwepo, ukakigeuzia kwamba hili sasa ndio jambo la ugomvi la kupambana, inakuwa tabu sana. Itakuwa tunaweka misingi ambayo sidhani kama ni sawa sawa hivi. Maadam tuliwapeleka wenzetu waende wakafanya hiyo kazi, wamefanya walivyoona ya busara. Lakini pia yale yaliyofanywa kwenye katiba kuyapa sura, mtazamo na msimamo wa kidini ndio inanipa tabu zaidi. Kama sasa imefanyika kule, sasa bwana, sisi wa dini yetu hii tuyakatae. Mambo haya ya dunia kwa uzoefu wangu sio mkubwa sana kumshinda Sheikh Basale hapa, lakini sio mdogo pia. Na miaka 65 sasa, na miaka karibu 40 ya kufanya kazi ya utumishi wa umma huu katika ngazi mbalimbali mpaka nimefika hapa. Yako mambo haya mengi kwenye katiba ile ni ya dunia na mtazamo wake ni ya dunia hii tunayoishi hapa. Lakini katika kuyaweka hayo pia yanatengenezwa utaratibu wa wanadamu hawa kuendesha shughuli zao. Maana ile katiba inazungumzia jinsi ya kuiendesha nchi yenu. Kuna masuala ya dini yameshawekwa hapa, haya yako hivi, haya yako hivi, haya yako hivi. Na kwa sifa yake ni kwamba haya ni mambo yanayobadilika na nyakati, tofauti na maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yale hata wakati ndio huu huwezi kubadili hata nukta. Hata kama labda wewe umesoma sana unasema hapa nukta ingekuwa hapa, lakini ndio mawazo yako tu. Huna idhini ya kuibadili ile nukta ikae pale, iko hivyo hivyo. Sasa haya ya dunia ni kwamba linaloonekana linafaa leo, kesho sio. Linaonekana halifai leo, Kesho ndilo lenyewe. Niwahi kulisema wakati mmoja kwamba si kila jambo ambalo halikuingia sasa halitaingia milele. Hata katiba hii, maana mifano iko mingi ya mabadiliko, imeshafanyika mabadiliko mengi sana. Toka 64 imekwenda 77, 84, mambo mengi yamebadilishwa, mengi yameingizwa. Mfano orodha ya mambo ya muungano tu katika katiba sasa, yalipoingizwa yalionekana yanafaa sana na yanahitajika sana. Leo hii baadhi yanaonekana hayahitajiki tena, ni kikwazo, na yanapozungumzwa yanazungumzwa kwa hisia kubwa. Chukua lile la mafuta kwa mfano. La mafuta liliingizwa lile kwa maombi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini leo Wazanzibari hawalitaki, wanataka lisiwe la muungano. Wakati ule lilipendeza kweli, lakini leo kwa yako mambo mle kwenye orodha ya mambo ya muungano ambayo yalionekana wakati ule ndio yanayotakiwa na yanayofaa, kwa wakati tuliokuwa nao sasa hayafai. Na yako wakati ule yaliyokataliwa, sasa wakati huu ndio yanaonekana yanafaa. Ndio nasema kwamba haya ambayo ni ya dunia haya, viongozi wa dini mkiyawekea msimamo wa kidini inakuwa mpaka lini? Maana Waislamu wana fatwa, inatoka amri Sheikh. Sasa amri ya Sheikh haibadilishwi kwa urahisi. Ndio maana sasa kwamba unapotazama katiba ile yaliyomo mle ndani, ni kweli si kila mtu yake hayapo, lakini kufika mahali kwamba maadamu haya niliyoyataka hayamo, katiba hii waumini wenzangu ikataeni. Sidhani kama ni sawa sawa, lakini mnachokifanya mnawakwaza waumini wenu, lakini pia mnajikwaza na nyinyi wenyewe pale waumini wenu wanaposema kwamba sasa huku unapotupeleka siko Sheikh, Father unakotupeleka sipo, wewe baki na mambo ya dini. Haya ya muundo wa muungano utakuwa wa namna gani? Tuachie, tutaamua wenyewe. Kwa sababu najaribu kufikiri kwamba tamko lililotolewa na Wakristo hivi waikatae katiba, waikatae CCM, hivi mzee Mkapa ataungana nao? Kwanza mnamkwaza yeye, lakini mnajikwaza nyinyi wenyewe, kwamba mkifika mahali ataambia hili na kuheshimu sana, lakini hili sitaki. Utafanyaje sasa? Unaambia usije kusali kwetu, tumekutenga. Sasa ndio nasema mkifika mahali hapo sasa mkalazimika kumtenga huyu kwa sababu ya jambo ambalo kwa kweli ni maoni tu. Wako Waislamu wanaliunga mkono, wako Wakristo wanaliunga mkono, wako Waislamu wanalipinga, wako Wakristo wanalipinga. Haya mambo ya namna hii waachieni wenyewe, wataona kwa nafsi zao jambo lipi linawavutia na kwa sababu ipi. Vinginevyo mtakwenda kuingia tu kwenye migogoro na waumini wenu, mtapata tabu nao sana. Nyinyi mtapata tabu, mtasema lazima mfuate, wanasema hili kwa sababu sio la dini hatukufuati. Kwa nini mfike hapo? Kwa maana nasema kwa haya mambo ya dunia pengine waacheni wanasiasa walumbane, Viongozi wa dini msiingie kwenye malumbano hayo. Waacheni waumini wenu waamue wanavyoona inafaa. Mtawakwaza au mtajikwaza isivyo stahili. Lakini ingekuwa katiba hii inasema bwana, hakuna uhuru wa kuabudu, kila anapoteuliwa shehe ama padri au askofu lazima serikali iseme ndio. Hapo sasa ni kuingia kule. Kwa hiyo kataeni kabisa. Hapo sasa ni kuingia eneo ambalo sio. Lakini haya mengine haya, kabla ya uhuru tulikuwa na vyama vingi vya siasa. Wale wanaokumbuka historia watakumbuka wakati ule tulikuwa na Congress ya Zuberi Mtemvu, aligombea uchaguzi na Mzee Nyerere watano. Kulikuwa na wagombea binafsi hapa. Kulikuwa na Sarwat, lile jimbo lile la Babati lile la Mbulu lile, TANU ilimteua Dodo kugombea kwa tiketi ya TANU. Sarwat mwana TANU, lakini hakuwafiki kwamba Dodo anafaa, akagombea kama mgombea binafsi, akamshinda yule mgombea wa TANU. Tulikuwa nayo kabla. Baadaye, baada ya uhuru, busara ikatuongoza kwamba twende chama kimoja cha siasa, hakuna kingine. Tumekwenda, busara ikatuongoza turudi kwenye vyama vingi vya siasa. Tunasema haya masuala haya sasa ni ya dunia haya. Sasa ya dunia haya viongozi wa dini wakayawekea msimamo. Nasema kienda huko mtapata tabu nayo kwa sababu yatakuwa yanabadilika badilika. Lakini yale yenu yale ya dini yale hayabadiliki. Mathayo amesema hivi, kasema hivyo hivyo. Nabii Ibrahim alisema hivi, amesema hivyo hivyo. Huwezi ukaanza kuweka hekima yako pale na maarifa yako. Ndio maana kwa nasema kwa haya nirudie kusema tu kwamba si kila mtu kwa kila alilolitaka kwenye katiba hii litakuwepo. Yapo yameingia na yapo hayapo. Tuache watu wenyewe kwa ridhaa yao, kwa hiari yao waamue kama lile linamtosha kuiunga mkono ama halimtoshi. Mwingine inamtosha, mwingine tu kwa sababu serikali tatu hazimo mle ndani anasema mimi siitaki. Mwingine kwa sababu jambo lake fulani halikuwekwa anasema na silitaki. Hayo tuwachie wenyewe, lakini pengine viongozi wa dini mkilichukulia msimamo kwenye mambo hayo, naona mtakuja kuwa na migongano mingi na waumini wenu. Liko moja ambalo limezungumziwa sana ambalo nilisemea kidogo, na linahusu maadili. Maana limezungumzwa kama vile kwamba kilichofanyika kwenye katiba inayopendekezwa swala la maadili limetupiliwa mbali. Napenda kuhakikishia kwamba maadili ya taifa pamoja na miko ya uongozi ni vitu vilivyozingatiwa kwenye katiba inayopendekezwa. Katiba inayopendekezwa imeainisha vizuri maadili ya viongozi, tena kwa namna inayotekelezeka, na kuunda mifumo na vyombo vya kusimamia vizuri. Miongoni mwa vyombo hivyo ni pamoja na kuunda tume ya maadili. Hivi sasa tuna kamati ya maadili, ile iliyoshughulikia watu wale wa escrow wale, ile kamati ya maadili.
Sasa kwenye kamati, kwenye bunge, kamati katiba inayopendekezwa imeitoa kuwa kamati na ifanya kuwa tume, imepewa na nguvu kubwa zaidi na mamlaka makubwa zaidi. Katiba inayopendekezwa inaitambua sheria ya maadili na TAKUKURU ambayo haikutajwa kabisa katika rasimu ya katiba ya tume, rasimu ya katiba ya tume. Ndio nikasema pale yako yaliyofanyika humu kwenye katiba hii yameyaboresha sana. Labda tu mtu anasema labda impe tabu ile anataka ayaone vile yalivyo. Lakini amefanya uboreshaji mkubwa na umeyatambua hayo. Kumekuwa na maadili na madai kwamba maadili ya viongozi na watendaji wa umma yameondolewa kwenye katiba inayopendekezwa. Hiyo si kweli. Ibara 28, 29 zinazungumzia maadili ya viongozi wa umma. Ibara ya 30 na 31 zinazungumzia maadili ya watendaji wa umma. Ibara ya 228 inaunda tume ya maadili ya umma kama nilivyosema, na ibara ya 249 inaunda taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini mara ile nalo nimesema kwa sababu nalo limezungumzwa sana, kuonekana kwamba hata masuala ya maadili yamekataliwa kabisa, yametupiliwa mbali. Katika mjadala pale kwenye Bunge la Katiba, mabadiliko makubwa aliyofanya tume rasimu ile iliyaweka maadili kwenye tunu za taifa. Na wabunge wakasema, wajumbe wa Bunge la Katiba maalum wakasema kwamba ukiacha hapa ni mambo ambayo hayapaswi kutekelezwa, bali ni mambo ya kuzingatiwa tu. Ndio maana bunge maalum lile likaona liyajengee mifumo ya utekelezaji na kuyaundia vyombo vya kusimamia. Nimelisemea hili kwa sababu limekuwa limezungumzwa. Hivyo ndugu zangu, katiba inayopendekezwa inaposema ikapigiwe kura ya kuikataa, mimi naiona ni katiba hii ni nzuri sana kuliko katiba tulionayo sasa. Lakini pia ni vizuri kukumbuka kwamba katiba hii inayopendekezwa sasa ikikataliwa, tunabaki na katiba iliyopo sasa, hakuna nyingine. Kwa sababu ile sheria ya mabadiliko ya katiba hii inaanza kwanza kwa maoni ya wananchi. Tume inazunguka, watu wanakwenda wanasema tu, mwingine anasema hivi, mwingine anakwenda Tunduru pale anasema katiba hiyo lazima itambue namna ya kuuza korosho zetu, tunapata tabu sana. Kila mtu mwenyewe katiba ile ana mambo yake yanayomkera. Mwingine anasumbuliwa na serikali, nataka iwe serikali ya chama kimoja, ya serikali, muundo wa serikali mbili. Mwingine anasema serikali ya mkataba. Baada ya pale tume imekusanya mawazo yale, ikatengeneza rasimu ya kwanza. Rasimu ile ikajadiliwa tena kwenye mabaraza ya katiba. Na yako mengi ya ile rasimu ya kwanza yakatoka, na yako yakaingia sasa, na yale ndio yakaunda rasimu ya pili. Imepelekwa kwenye Bunge la Katiba. Bunge la Katiba imejadili moja baada ya jingine, mstari kwa mstari, kifungu kwa kifungu, sura kwa sura, wakaja na katiba ile sasa inapendekezwa. Baada ya kuikubali pale kwa theluthi mbili za Zanzibar, theluthi mbili za bara, imekuwa sasa ndio katiba inayopendekeza iliyotungwa. Na nalosema ni nini? Nasema hapa kura ya maoni ni chaguo kati ya katiba inayopendekezwa na katiba iliyopo.
Huna namna ya kupenyeza rasimu nyingine yoyote pale ukasema sasa maadamu hii haipo maana yake ni ile. Sio hivyo. Ile safari yake ile, rasimu ya kwanza, rasimu ya pili, bunge la katiba, katiba inayopendekezwa, alafu ndio nakwenda huko. Huna namna isipopita ile ukasema sasa unakwenda kuchukua ile ndio unaiweka hapo. Ile ilishachoka pale, ikafika kwenye bunge la katiba na wakatunga ile katiba. Ndio maana sasa tukifika mahali tukiwa na moyo kwamba si kila kitu nilichokitaka nitakipata, mimi nadhani hatuwezi kuwa na matatizo wala misuguano. Na kwa maana yale ambayo hayakupatikana sasa hivi yatapatikana. Na point nasema ni nini? Katiba hii sio msahafu, sio Biblia ambavyo haviwezi kubadilishwa. Zitakuwepo fursa mbalimbali za kuifanyia marekebisho kadri mahitaji ya wakati yatakavyojitokeza. Tumekuwa tunafanya hivyo siku zote na sioni sababu kwa nini isifanyike hivyo pale patakapokuwa na mahitaji. Kwamba kile ambacho hakikupatikana leo kitapatikana kesho na kesho.